E bwana, siku ya jana kuna picha zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Sheikh Walid akiwa amekumbatiana na shekhe mwenzie ambaye yeye bwana ndiye amekaimu kuwa kiongozi au shekhe mkuu wa jiji la Dar es Salaam. So wamekumbatiana katika ofisi za BAKWATA na kupitia ukurasa wa BAKWATA Dar es Salaam wametoa taarifa rasmi kwamba asalamu alaikum, leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2026 yamefanyika makabidhiano rasmi ya ofisi za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kutoka kwa aliyekuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi Alhad kwenda kwa kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Abbas Ramadhan. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba taarifa ndo hiyo imetolewa rasmi na wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kama unavyojua kwamba hili sakata limekuwa la moto kweli kweli. Na sababu ni kwamba watu wengi sana walikuwa wameonekana kama vile hawakuridhishwa na maamuzi ya BAKWATA kuamua kumsimamisha kazi Sheikh Walid baada ya kile ambacho kinadaiwa kwamba ni uvunjifu wa maadili. Sasa ameshapewa uongozi shekhe mwingine, japokuwa watu hawajaridhishwa na hilo. Sasa nataka hapa, lakini tayari ofisi zimeisha kabidhiwa, yani Sheikh Walid amekabidhi ofisi kwa shekhe mpya, and then hapa watu wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza katika page ya BAKWATA. Kuna mdau hapa anasema kwamba bwana, na ndio maana siwashangai wale waliofungua kesi mahakama kuu kupinga BAKWATA kuwa sio chombo cha Waislamu wote. Lakini pia hapa kuna mdau mwingine ameandika kwamba bwana, bora ni hamie Suni tu, huku BAKWATA naona ujanja ujanja mwingi. Mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, shehe anawaachia wahuni sasa ofisi yao, BAKWATA must go. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, huu ni udwanzi mtupu, sisi tutamtumia Sheikh Walidi katika masuala yetu ya dini na mengineo ya kijamii. Mdau mwingine hapa anasema kwamba bwana, hawa ni wanafiki wakubwa. Mwingine amesema kwamba bwana, takbir takbir takbir, Allahu akbar. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, Allahumma amina ila dini mmegeuza siasa sana, karibu shekhe. Kuna mtu ameandika hivyo. Mwingine hapa amesema kwamba bwana, makubaliano ya mmefanya nyie watu wachache, lakini sio sisi wa Tanzania. Sisi tunamjua Sheikh Walidi ni wa Tanzania, huyo wenu ni wa msikiti wenu wa Mtoro. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba Allah ndiye mjuzi wa yote, tunamwachia yeye. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, huyu sisi hatumtambui. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, yani huyu anaonekana kabisa mjanja mjanja. Mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, taasisi inapoteza mvuto kwa majungu. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali baada ya Sheikh Walidi kukabidhi ofisi siku ya jana. Lakini pia maoni hayo, ukichana maoni hayo, kitu kinachoendelea chini kwa chini ni kwamba inasemekana kwamba Sheikh Walidi ametolewa katika uongozi kutokana na zile tuhuma ambazo zilitolewa na mwanadada ambaye anaitwa Bella. Naam, mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana, kuna vitu ambavyo vimeibuka. Kuna huyu bidada ambaye amejitokeza hivi karibuni na ametrend sana kupitia mitandao ya TikTok huko akiwa anazungumza kuhusiana na changamoto ambazo anazipitia dhidi ya moja kati ya viongozi wa dini ya Kiislamu kwa ukanda wa Dar es Salaam Tanzania. Vyombo vya habari mbalimbali vimekuja kutoa taarifa hiyo. Kwa mfano hapa kuna page imeripoti imeandika kwamba bwana, video iliyosambaa siku chache nyuma ikimwonyesha binti huyu akidai msaada kutoka kwa rais kuwa hapati mahitaji kutoka kwa mzazi mwenzie ambaye ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Inasemekana kwamba huenda si ndiyo sababu ya shehe huyo kusimamishwa kazi katika nafasi yake. Yaani kwa maana huyu shehe bwana, baada ya huyu mrembo kuja kuzungumza kwamba amezana huyu shehe mkuu wa Dar es Salaam, lakini hatoi matumizi kwa mtoto, inasemekana kwamba hivi karibuni huyu shehe amesimamishwa kazi na huenda sababu ikawa ni hiyo. Kwa Hivyo basi nataka usikilize video yenyewe na the way ambavyo reaction ilivyokuwa huko mitandaoni baada ya mrembo huyu kujitokeza katika mitandao ya kijamii. Maana hii video ilitrend sana TikTok hapo mwanzoni, watu hawakuitilia maanani, lakini kadri ya siku inavyozidi kwenda watu wakaanza kuipeleka viral zaidi kutokana na malalamiko ambayo huyu binti ameyatoa. Lakini pia vile vile baada ya jambo hili kuchukuliwa hatua na huyu shekhe kusimamishwa kazi ya kuwa kama mkuu wa shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Achana nao. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yangu, mlezi wa watu wengi, niko chini yako mama yangu, nimepiga magoti, nanyanyasika mimi, nanyanyasika. Mama, naomba unihurumie, unisaidie mimi. Nakosa amani ya kumlea mwanangu, nahangaikishwa na mzazi mwenzangu SHEKHE WALID Alhadi Omar Kawambwa, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mama ananinyanyasa mpaka nimeshaenda mahakamani, kesi kafutwa, nkauguza mtoto, kesi kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi aweza kaitika. Mimi nika achana nao. Kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi aweza kaitika. Mimi nikauguza mtoto, ikafika mahali mtoto ikachelewa kupona, wakafuta kesi. Baada ya hapo ndo akawa naongea, kuna mama kiongozi akamtafuta kwa ajili yangu, akaongea naye, akaenda kanipa hela, kaniahidi kwamba mtoto atamsaidia, atamtafutia cheti, pasipoti vyote. Mpaka juzi nilimfuata ofisini kwake, akasema hataki kuniona, hataki kuniona, kwamba yeye atanitafutia pasipoti, mtoto atampa chochote kile, yeye sio kondoo. Mama nanyanyasika na huwezi ukamtesa hivyo eh? Uchungu wa mtoto aujuae mama yake. Mimi uchungu wa mwanangu naujua, nilimpata kwa shida, niko radhi kufa, lakini nimeamua. Kila mama aliyezaa nahisi ananielewa, kila mwanamke anayepata machungu kama mimi nahisi ananielewa. Ulishaniambia matusi yote, ulishaniita majina yote, mimi wala sijui nani, lakini yote nimestahimili, nimevumilia. Naomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nisaidie. Mama Samia Suluhu nisaidie, ni mwanamke napitia shida, kisa SHEKHE WALID, kisa Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam ananinyanyasa, kisa cheo chake.